Leo katika Milele Breakfast.
Aende kazi.
Ndio anakuja ajitayarisha aende.
Amepotea kwa yule mama.
Sasa amepotea, ameenda kwa yule mama.
Kutoka Saturday.
Sasa mimi nimevumilia tu. Yeah?
Kutoka Saturday. Anapotea mpaka lini?
Sasa akienda Saturday kazi atarudi Sunday jioni.
Jamani. Sasa acha shikilia simu yako tuulize maoni ya wasikilizaji, eh?
Okay.
Shikilia simu yako usikate mam, sawa?
Okay, ni sawa.
Alright, kama wewe ni msikilizaji unasikiliza Milele FM sasa hivi, iki ni hali ilivyo tu, nataka tu
Kumbuka pia wazazi washaitwa, washamkalisha chini.
ndio. Kabisa kabisa kabisa. Huyu ashapitia yote, ashaone kila kitu kishafanyika.
Kai.
Labda wewe sasa tu umpatie advice Janet. Milele FM, hello.
Milele FM.
Sema ba.
Hello, vipi?
Huyu ni jambo kutoka Tongareni. Mimi nashauri mama huyu sio mzee wake tena.
Okay.
Yeye amsahau na aende nyumbani aongee na wazazi wake. Huyo kwanza huyo mama ni mjane ama sio mjane?
Huyo mama ni mjane.
Alikuwa kwa ndoa lakini sasa hivi hayuko na mtu, anaishi peke yake. Si mjane, wameachana na bwanake.
Anaishi peke yake.
Oh, sasa huyo mama nikaa kitu alimpigia sasa huyo mzee akijaribu kutoka kwake.
Yes.
Akienda nyumbani anaona tukiiza tu, yani hayuko kwake tena, yani anarudi kwa huyo mama huyo sasa.
All right. Maoni yako Milele FM, hello.
Alex Mwakideu.
Sema.
Godwin King Kimonge kutoka Nakuru.
Sema.
Huyu mama namwambia ajiondoe tu hapo.
Okay.
Sioni hope zozote hapo.
Lakini ana watoto wawili na mtoto mdogo yuko naye.
Watoto sio shida. Kwa sababu hata kama hawayuko hapo bado tu atakula na maisha itaendelea. Kuna hao watu wazee wazee, hao watu miaka imeshaenda. Alafu naona kwa tabia ya kukimbilia hao watu wadogo wadogo. Au now shame on them.
All right. Shukran sana. Milele FM, hello. Hello?
Hello.
Yes.
Yes, Mwakideu.
Sema.
Unaongea na Steven Mbaya nikiwa Konzo.
Sema.
Nikiwa side za Ongata Rongai.
Ndio.
Kwa kweli huyu msichana nimesikia shida zake. Mi maoni yangu ni kwamba angejitoa tu.
Okay.
Ajitoe.
Huyu angejitoa tu kwa sababu huyu mzee hana haja naye.
Okay.
Yeah.
All right. Shukran. Ya mwisho tu. Milele FM, hello.
Hello.
Sema.
Vipi Mwakideu?
Fiti?
Poa sana boyo hapa. Salamia Jalas.
Nimesalimika yamune.
Acha Jalas. Sasa nafikiri huyo jamaa mwenye okay, bwana huyu mama ako na ushago kwao, sio? Sasa huyu mama atoke moja kwa moja aende mpaka huko kwao ushago ya huyu huyu jamaa, aende na watoto, si ndio? Akae huko ashughulike na kazi yake. Maanake huyu jamaa vile ameendelea ni kama hatabadilika, because vile nimesikia mama akisema ni 5 years, sio? So ni huyu jamaa ni kama hatabadilika. So huyu jamaa mama ashike watoto wake aende ushago kwa huyu jamaa afanye kazi yake huko, achane na huyu mkudusumu ya mtu kabisa. Huyu ni mtu hawezi badilika.
All right. Shukran kwa maoni yako.
Naweza kuambia uko katika mtego mbaya sana.
Anaonekana Janet kama ambaye anampenda sana bwanake. Janet, unampenda sana bwanako?
Nampenda sana.
Na hauoni ukimwacha, sio?
Na asioni.
Unampenda na ungependa kuishi naye daima dawama, sio?
Kabisa.
Na hapo ndio kuna tabu. Hapo ndio kuna tabu. Mapenzi ujinga. Mapenzi ujinga sana. Sasa huyu jamaa anasaidika aje? Kwa sababu mapenzi ya mama pale. Ai,
Kwani wamama wao wanafanya nini hawa vijana jamani?
Mimi nakwambia nasikia Once you go to mom, you never come back.
ambayo inakoroga vijana namna hii. Kwani wamama
unapewa mapenzi ya girlfriend na mapenzi ya mama pamoja.
Okay.
Unanipata?
Okay.
Bibi yako ana saa ya oh, umeshiba babu, umeshiba. Unajua? Huyu mama anakutaka kama umeshiba.
So anakulisha vizuri.
Unalishwa kulishwa ndio upate nguvu. Haujui nguvu yako yote bado unawacha pale kwake kwa ile nyumba.
Okay.
Unanipata?
All right.
Kisha wamama wengi uko na pesa Mwakideu. Wako na pesa.
Okay.
Wako na pesa kabisa.
Hebu nimuulize Janet.
Yeah.
Huyu mama ni mang'aa sana.
Huyu mama
Manake Mimi ningeadvise Janet.
Huyu ni mang'aa. Tayari unajua alishawachana na bwana yake.
Mimi ningekuadvise. Manake unajua hii ni ndoa, sio? Na huyu ni mzee wako na uko na watoto wawili naye.
Na unampenda na umesema hutaki kumwacha.
Yeah. Kabisa.
Mimi ningekuadvise umtishie kabisa kwamba mimi nitakuja huko kazini kwenu. Si wanafanya kazi pamoja?
Yeah.
Wewe achana na mambo ya nyumbani, mwambie next time siendi nyumbani. Naja kulipuka huko kazini kwenu.
Sasa vita irudi kazini huko.
Sasa nishaenda mpaka kwa ofisi zao,
Huko wataogopa.
Ushaenda?
wakawaita yeye na huyo mwanamke.
Mama.
Mako.
Lakini sasa walisema mwanamke yeye alisema yeye hawezi muacha ati mwanaume anampenda. Na mwanamke na mwanaume naye akasema yeye sasa wamekuwa kwa muda but hajamuona, hapangi kumuoa, ni urafiki tu wako nao. Sasa watu wa kazi wakasema hii naye sasa kwa kazi yani yao kwa kiwango yao hawawezi watoa kazi.
Hii kesi imefika ofisini. Yes.
Juu mimi nilikuwa nasema watu wawili at least mmoja wa mseparate kazini, hata kama ni bwanangu amtoe kazini, hata kama wako na branch zingine waweze kumpeleka, kwa sababu ati hawana branch. Sasa hii ni ngumu kwa uwezo wao, hawawezi weza kama hiyo ya juu mwanamke ni mtu wa kitambo, so hawezi mfuta kazi.
Na wanapendwa huko kazini pia. Mama ya.
Basi wakuje muishi pamoja kwa nyumba moja. Mwambie basi hakuna haja ya kukaa huko.
Hii kitu ni familia tu ndio bado itasaidia.
Kama
Nadhani baba na mama yake ndio bado watakusaidia.
hawajasaidia.
Wazazi.
Wazazi wote wamejaribu mpaka maango, sasa ikafika mahali ni kama wamevuta mambo yake because wamejaribu, wamekalisha kweli, wamemkalisha hata maango, lakini ilifika mahali amechukia maango tena, amemwambia wasijai kanyaga kwa nyumba yake,
Na anaweza kuoa mke wa pili.
haezi oa mke wa pili.
Wewe ndio yule yule peke yake.
Sasa mimi nilikuwa naomba sijui kama mnaweza mpigia simu at least muongee na yeye msikie anaweza waambia aje.
Namba yake iko hapo, umetuma?
Hakutuma.
Nimetuma namba yake.
Hujatuma, haiko, sijaiona namba yake. Haukutuma.
Nimetuma message mara mbili.
Oh, umetuma message mara mbili?
Yes.
Basi acha tutafute namba yake ya simu.
Yes.
Alafu tumpigie simu. Sawa sawa? Ah, nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona. Shikilia simu yako usikate.
Okay.
Okay.
Hey, mwanamke ni kama chama.
Eh?
Mwanamke ni kama chama cha siasa. Lazima anahitaji upinzani ndio aimarike. Huyu ndio anaishi na huo msemo kabisa. Mwanamke ni kama chama cha siasa. Unahitaji upinzani ndio uimarike. Bae, where are you from at this time of the night? I will not speak without my lawyer.
Ahlan wa sahlan na marhaba. Tunakwenda kumtafuta huyu mzee wake.
Huyu jamaa huyu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Alexander.
Nani?
Alexander.
Alexander. Alex ama Alex.
Alex. Alexander.
Aongei. Mi hujua tu hawa watu wameanza jina Alex.
Usijaribu kabisa hiyo sentensi ambayo usijaribu kabisa hiyo sentensi ambayo unajaribu kuleta hapa, usijaribu kabisa.
Sijawahi patana na Alex Mungwana.
Usijaribu kabisa hiyo kitu unajaribu hapa, wachana nayo kabisa.
Hey. Umesema naitwa nani Alex?
Yes.
Oh my God. Oh my God. Hapa tutakuwa na suluhisho. Hapa kujaribu tu, lakini suluhisho kamili. Sioni Alex. Sioni.
Tunarudi katika muda mfupi tu ujao.
Itambe Milele.